Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru sana kwa ushirikiano wako, nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Pwani. Tumefika mahali hapa, ndugu wananchi, kwanza nimekuja kuhakikisha mawasiliano yanaendelea kuwepo. Mvua za El Nino ambazo zinaendelea kunyesha mahali pote nchini. Tulianza na mvua za vuli, tulipata mvua nyingi kuliko miaka mingi, zikaingiliana na mvua za masika ambazo zinaendelea kunyesha. Mvua ambayo tumeipata kipindi hiki cha hii misimu miwili ambayo imefululiza haijawahi kutokea katika historia ya muda mrefu wa nchi yetu. Lakini pamoja na mvua hizi, kama mnavyofahamu wa Tanzania, mvua ni neema, lakini kwa vile zimekuja nyingi sana zimeharibu sana miundombinu ya barabara. Niwashukuru Watanzania wenzangu kwa kuendelea kuwa na subira, lakini pia kwa namna ambavyo wamekuwa waelewa kwamba mvua hizi hazijaletwa na mwanadamu. Na kwa upande wa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais niendelee kumshukuru pamoja na changamoto za kuharibika kwa miundombinu ambazo zimesababishwa na mvua ambazo sio za kawaida, mvua za El Nino. Mheshimiwa Rais kupitia TANROADS kitengo cha dharura ameendelea kutuwezesha kuhakikisha barabara kubwa za TANROADS za kitaifa tunazoziita trunk road na za mikoa zinapoharibika, angalau tunarudisha mawasiliano, wananchi waendelee kusafiri bila shida. Hata malori yetu yanayopeleka huduma za mizigo mahali mbalimbali kwenye mikoa yetu pamoja na nchi za jirani, biashara iende iweze kuendelea, huku tukisubiri mvua za El Nino tuweze kufanya maboresho makubwa ya matengenezo ya barabara. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kupitia fedha za dharura, kama mnavyoona pale ambapo mawasiliano ya barabara yanakatika, tumejipanga na makandarasi kupitia TANROADS. Mimi niwahakikishie Watanzania hamna haja ya kuwa na wasiwasi. Pamoja na mvua za El Nino zinazoendelea kunyesha, inapotokea barabara imekatika kama mlivyoona hapa Mkuranga, mahali ambapo tupo, haichukui nusu siku. Kwa namna ambavyo tumejipanga tunakuwa tumesharudisha mawasiliano. Msiwe na shaka, miundombinu tutaendelea kuirudisha pale ambapo inakatika. Lakini kitu ambacho ningependa Watanzania mkifahamu, mvua zinavyonyesha, tukisema tutatengeneza matengenezo ya kudumu huku mvua zinanyesha, itakuwa ni matumizi mabaya ya fedha ambazo ni za sisi wenyewe Watanzania ambao mnalipa kodi. Kwa mkakati ambao tumeweka ndani ya serikali, mvua zinaponyesha na mawasiliano ya barabara na madaraja yakakatika, tunarudisha mawasiliano yale ya muda, ili mvua zitakapokatika na kiangazi kurudi, sasa hapo ndo tutaweza kufanya matengenezo ya kudumu. Kwa hili niliona Watanzania walifahamu, na niwashukuru kwa namna ambavyo mnaendelea kuwa na subira na kutoa ushirikiano. Maana mawasiliano ya barabara na makaravati na madaraja yanapokuwa katika hali ya kukatika, tumepata ushirikiano mzuri wa wananchi wakitoa taarifa na kupitia TANROADS, waheshimiwa wakuu wa mikoa na jeshi letu la usalama barabarani traffic, mara moja tunaenda kwenye hayo maeneo na kurudisha mawasiliano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumesikia mipango kupitia kwa regional manager namna ambavyo wamejipanga. Ni mipango ambayo ni mizuri na tutaisimamia, lakini kitu ambacho tutafanya hapa, mtendaji mkuu wa TANROADS, kwa sababu barabara hii, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais, barabara ya kuanzia Mtwara kuja Dar es Salaam kupitia Lindi na mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali inatambua ni barabara ya muda mrefu, inahitaji ukarabati mkubwa, na ni barabara ambayo wenzetu mikoa ya Ruvuma, Mtwara, Lindi, Pwani, Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi tunaitegemea. Ni barabara ya kiuchumi na ya kijamii ya kimkakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, katika kuhakikisha barabara hii inaendelea kutoa huduma kwa wananchi wa mikoa ya Ruvuma, Mtwara, Lindi, Pwani, Dar es Salaam na nchi nzima, tayari Mheshimiwa Rais ameiwezesha Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS, tuko tunatafuta mkandarasi ambaye ataanza kuijenga kwa ukarabati, yani mpya, kuanzia Mtwara mpaka Mingoyo. Tutaanza na hicho kipande, lakini tutaijenga kwa awamu mpaka Dar es Salaam kuungana na Na pale Mbagala rangi tatu, na Mheshimiwa Rais ni maelekezo yake umeisema hapa, mtendaji mkuu wa TANROADS, eneo lolote ambalo lina mkandarasi ndani ya mkoa wa Pwani muwasimamie kikamilifu na kuhakikisha wanazingatia matakwa ya kimkataba. Msisubiri nikifika nitazinguana na nyinyi. Kwa hiyo mzinguane na makandarasi, kwa sababu mikataba na sheria iko upande wenu na wale wanafanya kazi kwa niaba, nyinyi ndio kwa niaba ya serikali ndio mnaisimamia makandarasi. Kwa hiyo hakikisheni matakwa ya kimkataba yanasimamiwa ipasavyo. Msisubiri waziri afike wala naibu waziri wala katibu mkuu. Mtendaji mkuu tunakuamini, ma regional managers wote mikoa yote naendelea kuwapongeza kwa utimamu. Kipindi hiki cha mvua za El Nino hamjatuangusha. Na nitumie nafasi hii kuwaelekeza regional managers wote nchini, swala la kuzibua madaraja, makaravati liwe ni endelevu, iwe ni operation endelevu, kama hapa mlivyosema kwamba karavati ambayo iko kule chini ni usanifu wa miaka kama 20 au zaidi iliyopita. Lakini mabadiliko ya tabia nchi yanakuja kwa kasi sana. Kwa lazima meneja wa mikoa wa TANROADS kuhakikisha mnazunguka maeneo ya madaraja yote na makaravati na kufanya jitihada za kuzuia barabara kukatika. Tumeelewana? Yani tusubiri mpaka barabara ikatike. Mjipange, mtendaji, mkurugenzi wa matengenezo, kuwe kuna timu ambayo inazunguka madaraja na makaravati na kukagua ili tuweze kuchukua hatua kabla ya mahusiano ya barabara kukatika. Na jambo hili mlifanye kwa kushirikiana na TARURA, kwa sababu barabara hizi zinaingiliana. Ukizibua ya TANROADS, ya TARURA haijazibuliwa, wananchi wanakwama. Hivyo hivyo ya TARURA ikizibuliwa, ya TANROADS haijazibuliwa, wananchi wanakwama. Kwa hiyo upacha huu wa TANROADS na TARURA muendeleze, na swala la ukaguzi wa madaraja, makaravati nchi nzima liwe ni operation endelevu.
Eneo la mwisho ambalo tulikuwa tunaendelea nalo kulifanya ilikuwa ni hili, ambapo wiki moja iliyopita nyuma maji yakaonekana kuongezeka. Lakini uchunguzi ambao tulikuja kuufanya ni kwamba kwenye culvert ambayo iko hapa ni ya kipenyo cha sentimita 90. Unaweza ukaona kwamba usanifu wa miaka 40 ya nyuma eneo hili hapa ilikuwa inafaa culvert ya kipenyo cha sentimita 90. Lakini miaka mbele hiyo ilivyoenda sentimita 90 haitoshi. Na hii imechagizwa sana na aina ya ujenzi wa miaka hiyo, kwamba hili ukiangalia tuta unalifananisha zaidi na meza. Sio kwamba slope zake zimeenda mbali sana. Yaani unaona kama meza hivi. Kwa sio step.
Kwa kweli nawapongeza, na kitu ambacho nakiona mkoa wa Pwani, TANROADS na TARURA wanafanya kazi pamoja. Hata ile daraja la Mbuchi walijenga kwa kushirikiana, na nafahamu na sehemu nyingine wanazungumza. Ombi letu ni hili la hapa Mbagala Rangi Tatu Kongowe, lakini kubwa, Mheshimiwa Waziri, kuna barabara inayotokea Kigamboni inakuja kuingia huku Mkara, hiyo tungeangalia itakuwa ni an alternative, sababu hapa sasa hivi congestion ni kubwa, lakini inayoishia DMDP inafika kwenye mpaka inaishia hapo, lakini wangeweza kuileta ikaja kuingia mpaka huku Mkuranga inapitia huku Vikindu. Ile ni nzuri sana, itatusaidia kwa sababu lazima tuangalie alternative, kwa sababu hapa tukisha paralyze, hata hapa ulikuwa unasema kama hili likakatika lote, sijui ingebidi wapitie Mloka ile njia ya kutokea Kisarawe. Na kwa hiyo hatuna, unakuta hatuna zile alternative. Kwa mimi nikushukuru sana, niliona yani aseme na mheshimiwa mbunge mliongea naye na akaniambia bwana ukionyesha mheshimiwa waziri Mbagala Rangi Tatu Kongowe, nikamwambia asema na analijua.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652.
KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.